Ndugu zangu katika imani, inna Allaha yasifu hadhihi llaila, hakika ya Mwenyezi Mungu anausifia huu usiku, biannaha khairun min alfi shahr, ya kwamba ni usiku uliokuwa bora kuliko miezi 1000. Fa aina aladhkiya, wako wapi wale ambao ni waerevu na wajanja ambao wataufanyia kazi usiku huo? Wa aina aluqala, wako wapi watu wenye akili ambao watasimama imara kuitafuta Lailatul Qadri? Aina man yuhsinuna iktinasu alfuras, wako wapi wale ambao watatumia nafasi kama hizi katika kumwabudu Allah jalla fi ula? Wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la yajtahidu fi hadhihi layali, hakuna ambaye anaweza kufanya bidii, anaweza kufanya kila aina ya pupa na hamu, akafanya ibada katika kuutafuta usiku wa cheo, illa mu'min, isipokuwa yule mwenye sifa ya imani. Maana mara nyingi mtu unapomueleza kitu ambacho hakioni malipo yake, wallahi inakuwa ni mtihani, inakuwa ni balaa mtu kuweza kufanya haya mambo kwa ajili ya Allah jalla fi'ula. Lakini lau mathalan wakati ule unaambiwa ukifanya jambo fulani, ukitoka tayari malipo yako unayaona. Kama mfano leo ukiswali swala ya kawaida una malipo ya 300,000, ukiswali siku ya Ijumaa una 500,000. Wallahi msikiti usingetosha. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu yale malipo tunafanya nini? Tunayaona. Lakini leo malipo yamewekwa katika ilmu al-ghaib, ilmu ambayo iliyofichika, anayefahamu ni nani? Allah jalla fi ula. Leo mwanadamu akiambiwa ayafanye ambayo yatakwenda kumsaidia mbele ya Allah jalla fi ula, wallahi anaona ni kama mfano wa ngano za kale, anaona ni kama ni hadithi za paukwa na pakawa. Lakini ndugu yangu katika iman, na kuhakikishia wakati ule unaondoka ulimwenguni, malakul maut amekusimamia, familia yako, jamaa zako wamesimama imara, wanatafuta daktari baada ya kuona macho yamekutoka, pumzi zinakata. Hapo ndio utayakumbuka maneno ambayo kwamba alikuwa ukiambiwa katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Wakati huo nguvu zimekuishia. Malakul mauti amesimama, anakwambia ndiyo nimekuja kuichukua roho yako. Wakati kabla ya hapo malaika ambaye wa kutoa riziki anakwambia, ya Isa, nimeenda mashariki, nimeenda magharibi, nimeenda kusi, nimeenda kaskazini, natafuta tone lako la maji hakuna. Hii inamaanisha jiandae na safari, unaondoka Isa. Wakati kama huo sasa ndio unajua ya kwamba la, yale ambayo alikuwa tukiambiwa leo ndio haya yananikuta. Ndio unamwambia Allah jalla fi ula, laula akhartani ila ajalin qarib. Allah, kwa nini usinicheleweshe wakati ambao ni mdogo? Nipe angalau wiki moja au mwaka mmoja, fa asaddaqa wa akun minas salihin, nitoe zaka, nitoe sadaka, nikahiji, nifanye ibada mbalimbali. Wallah, wakati wako unaokuja ambao kwamba ni wa kuondoka hauwezi kucheleweshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna nafsi ya mwanadamu yoyote ambayo Allah ataichelewesha katika kuiondoa duniani. Wakati wako ukifika, basi ndio safari yako imekwenda, na hapo ndio unaonyeshwa wapi unakwenda. Kama ulikuwa mwema, unaonyeshwa unakwenda kwenye raudhatun min riyadil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi. Allah tujalie tupate bustani za peponi. Lakini ikiwa ni muovu, Allah tuhifadhi na uovu, unaonyeshwa ya kwamba unakwenda kwenye hufratun min hufari niran, katika shimo miongoni mwa shimo za motoni. Ndio pale unahangaika, macho yanakutoka, miguu unairusha, watu wanaona ya kwamba unapata shida kupumua. Jamani, kuna specialist gani? Jamani, daktari gani?
Gari inaletwa, unaingizwa ndani, unawaishwa hospitali, lakini malakul mauti anakwambia jamaa zako hawanioni, wewe ndio unaniona. Tayari wewe unatakiwa ukakutane na Allah jalla fi'ala. Tuutumieni usiku wa cheo kutubia madhambi yote ambayo tuliyoyafanya. Tufanyeni bidii, tumia nafasi hii, ni kama ndiyo Ramadhani yako ya mwisho, hautoipata Ramadhani nyingine. Ukiwa na imani hiyo, nina imani utafanya mambo ya kukusaidia ndani ya siku 10 zilizobakia. Ndugu yangu katika imani, hii ni ofa ambayo mimi na wewe tumepewa na Allah, lakini hii ofa kwa wale ambao waliokuwa wamekosana, hawaelewani, hawazungumzi, hawasalimiani, hawahurumiani, hawatembeleani, ofa hii kuna uwezekano mkubwa wa kuikosa. Jaribu kuitumia nafasi hii ya siku moja ambayo iliyobaki kabla ya kutafuta usiku wa cheo wa Lailatul Qadri. Sameheana na ndugu yako, patana na ndugu yako. Bila ya kufanya hivyo, utasimama siku 10 zote katika 10 la mwisho ukitafuta usiku wa cheo, lakini itakuwa unakwenda patupu, unahangaika, unateseka, kwa sababu msamaha huu na rehma hii na maghfira haya huyapati wewe ambaye umekosana na ndugu yako ambaye hamuongei. Mimi mwenyewe natumia fursa hii kwa kila ambaye nimemkosea katika kijiji hiki, yoyote ambaye nimemkosea anahisi ya kwamba kuna sehemu nimemkwaza, naomba nisamehe. Mimi ni mwanadamu, kullu bani adama khata, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wabora wanaokosea ni wale wenye kurudi kwa Allah wakatubia na kuomba msamaha. Kwa hiyo yule ambaye anahisi nimemkwaza, tumekwaruzana, hatujaelewana, tumepishana mahala, na kuomba msamaha kwa ajili ya Allah unisamehe. Na wewe ambaye umenikosea, nilikusamehe tangu siku ambayo ulionikosea. Tutumieni fursa hii kurudi kwa Allah, watu wasameheane, wapeane mikono, watembeleane, wasaidiane.